Chileka ananigusia kama waamuzi wamekuwa na tendency ya kuwa na mapungufu ambayo yananufaisha vilabu, vinanufaisha na kuumiza vilabu vyote.
Yes.
Kama ili swala inabidi la kitaifa, haitoshi aseme Simba au Yanga peke yake.
Okay.
Mbeya City wanapaswa kutafuta platform ya kufikisha ujumbe. Mbeya Kwanza wanapaswa kutafuta platform ya kufikisha ujumbe, vivyo hivyo kwa vilabu vingine. Kwa hiyo hizo nguvu zikikutana zita make sense zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi haina kwa, yani kuna ule msisimko wa nguvu wa hoja inakosekana. Analalamika aidha Yanga peke yake au Simba peke yake, vingine vyote vinakuwa kimya. Kwa hiyo inawezekana kwa watu ambao wanafanya maamuzi kama binadamu wanaweza wakahisi kule kama hakuna shida. Wao mara nyingi tumesikia kwenye press wakilalamika kidogo umemaliza, si ndio? Kwa mfano nakumbuka mechi ya Ruvu na Yanga, Mzee Mkwasa nilimhoji swali kuhusu mechi unaionaje, akasema referee alikuwa man of the match, alifungiwa, si ndio? Mechi ya Simba na Namungo, Hemed Suleiman Morocco nilimhoji pia, na bahati mbaya tena maswala marefu ya makocha wanafungiwa. Kwa hiyo mechi imekuwa ya kila mtu kaona. Mwamuzi ndio ameamua mechi iwe hivyo, naye akafungiwa. Sijui unanielewa?
Kumbe haya maswali yote unauliza wewe Abisai Steven Junior. Unajua Abisai kwenye kuuliza makocha.
Lakini hayo mapungufu ya waamuzi wanaosema makocha wanasema wao.
Yani ile kauli ya kusema kwamba wewe
Abisai wewe
Bwana Mzee Mkwasa, unaonaje mechi
unauliza.
unapataje?
imeendaje? Yeye anasema refa.
Wewe tunakuchunguza Abisai wewe.
Sasa hapo nimeuliza refa. Hamna.
Abisai, kwa nini maswali ya marefari wewe unauliza wewe kwenye presi?
Alafu unaenda kufungiwa.
Ulizi swali la refa moja kwa moja. Kwa sababu ukiuliza la moja kwa moja akiwa Ndimbo au Karim Boimanda wanakuzuia swala hilo, hawakomenti hivyo, si ndio?
Kwa nini wanazuia?
Yani wewe unalipika.
Kuna taratibu za kuzungumza, lakini unamuuliza tu bwana kocha, mechi imemalizika, tathmini yako ikoje kwenye mechi? Sasa unakuta mtu ana dukuduku, ndio pale pale anaamua kupitisha la kwake.
Jaka moyo.
So mzee Mkwasa akasema tu bana, refa alikuwa man of the match, kila mtu kaona.
Unajua Abisai hadi kwenye mechi ile ya ile
Au mzee nani, Baba Isaya, mechi yake ya Geita Gold na Simba, lile tukio la Kapombe la incidents, goal la George Mpona na vitu vingine.
Ukaliuliza wewe hilo swali.
Aliulizwa tu bana tathmini ya game. Hilo sikuuliza, watu waliuliza tathmini ya game vipi? Yaani alikuwa na shauku ila kwa sababu ni mzoefu na anajua kwamba kuna lugha ya udhibiti ya viongozi kuhusiana na waamuzi. Yeye alibalance hisia zake.
Ukumuuliza wewe.
Alibalance hisia zake, lakini unamwona huyu atamani kulisema muda wote analisema, lakini ana hold. Inaweza isitoshe kwa sababu ni press na vitu hivyo, lakini kuna namna ya kualign.
Okay.
Kwa mfano hivi vitu ambavyo wameviongea, mimi najua vina effects kwa sababu ya ukubwa wa hizi timu. Hata ningezungumza Simba leo ingekuwa the same kwa sababu ya ukubwa wa hizi timu, lakini katika kuleta ule ukubwa haitoshi Simba aongee kwa nguvu afu peke yake, au si Yanga haitoshi, au Azam peke yake. Kama watu wameonewa, platforms zipo, waendelee, waunganishe nguvu, waunganishe, waunganishe, waunganishe mpaka ifike hatua nguvu iwe kubwa kwamba huna pa kwenda.
Sawa, waunganishe.
Inabidi watu.